Na wanaume wanaoishi na upungufu wa nguvu za kiume sasa wana sababu ya kutabasamu. Madaktari katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi wamefaulu kusisimua uume wa mgonjwa aliyekuwa na upungufu wa nguvu za kiume kupitia upasuaji. Mbinu hiyo ya upasuaji itaboresha utendakazi wa uume huo uliokuwa umelegea. Upasuaji huo, Daktari Ahmed Yusuf alisema mbinu hiyo imewapa matumaini wanaume walio na changamoto katika masuala ya uzazi. Inakadiriwa kwamba kati ya asilimia 15 hadi 20 ya wanaume hukumbwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
We did for him the Doppler, penile Doppler with the intracorporeal injection. We found that he has a severe venous leakage. So after counseling him and informing him about what we'll do, we decided to go for the penile prosthesis. It is a very nice and short procedure. It is around 1 hour. First time for this procedure to be done in Kenya and also Sub-Sahara. Maybe it is the only done in Egypt for this type of the procedures.
Now we are cutting the